Ni pigo kubwa kwa serikali baada ya mahakama kupinga ombi la mwanasheria mkuu Kihara Kariuki kuondoa marufuku iliyowekwa kwenye mpango unaonuia kutoza ada ya asilimia 1.5 kwa kila Mkenya aliyeajiriwa ili kugharamia ujenzi wa nyumba nafuu mwisho wa mwezi huu. Waajiri walipaswa kutekeleza mpango huo ambao umepingwa vikali na Wakenya wakidai ni njama ya kufuja pesa zao.
Kwa mara ya pili mahakama imesitisha kutozwa kwa ada ya asilimia 1.5 kugharamia mpango wa kitaifa wa ujenzi wa nyumba uliotarajiwa kuanza mwezi huu, ambapo mwajiri pia anapaswa kuchangia kiwango kama hicho.
That'll be 27.5 billion will be a direct contribution from the employee and a similar amount from the employers. That entire amount, government is not refunding it. This is a clever scheme for government to capture this money that the government has no intention to account for.
Jaji Maureen Onyango akizuia utekelezaji wa mpango huo hadi Mei tarehe 20 wakati kesi hiyo itakaposikizwa.
That I could use to express our objection to this consent.
Juhudi za muungano wa wafanyikazi almaarufu COTU kuondoa kesi waliowasilisha wakidai walifanya mazungumzo na muungano wa waajiri FKE ikipingwa na FKE ambayo pia imewasilisha kesi kupinga kutozwa kwa ada hiyo. Inadaiwa kuwa COTU ilifanya mazungumzo na afisi ya mwanasheria mkuu na kukubaliana kuondoa kesi hiyo. Wakenya wengi wametia dosari mpango huo wakisema ni njama ya kupora mali ya wananchi.
Hii ambao wanasema ni ya manyumba, hiyo ndugu yangu haiwezekani, na ni pesa wamefungua njia tena ya kukula.
Wanajua kwamba wakipewa hizi nyumba wataziiba, watafanya kazi tunafanya.
These are one way of stealing our money.
People feel they are heavily taxed, and that's another pattern.
Wadau wengine nao wakisema ni muhimu kwa mazungumzo zaidi kufanyika. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.